Itakuwa ni hali ya mwenye nguvu mpishi hapo kesho katika hafla ambayo itashuhudia ubabe wa kisiasa katika bustani ya Mama Ngina Waterfront katika kaunti ya Mombasa, huu ukiwa mkutano wa tatu wa BBI. Viongozi wanaunga mkono naibu rais William Ruto na wale wanaunga mkono kinara wa upinzani Raila Odinga wanatarajiwa kutumia jukwaa moja katika jitihada ya kupigia debe ripoti ya BBI mkoani Pwani. Tayari viongozi wa Tangatanga wakiongozwa na kiongozi wa walio wengi katika Senate Kipchumba Murkomen wakisisitiza kwamba Mombasa wataenda kwani hafla hiyo ni ya Wakenya wote.
We will participate and where necessary take charge of these public rallies. So we are saying see you in Mombasa on Saturday.
Viongozi hao ambao hawajakuwa wakihudhuria mikutano ya Kisii na Kakamega za kupigia debe BBI na wamekuwa wakimkashifu kinara wa ODM Raila Odinga kwa kutumia mkutano huu kujitafutia nafasi ya mwaka 2022. Wamesisitiza kuwa watafika Mombasa na kuwajulisha Wakenya ni nini haswa kilichomo katika ripoti ya BBI. Hata hivyo, fununu zaarifu kuwa watapewa fursa kuzungumza. Mapema leo viongozi wa Pwani wanaounga mkono naibu rais William Ruto, mbunge wa Malindi Aisha Jumwa na mbunge wa Nyali Mohamed Ali walifurushwa na makundi ya vijana walipotaka kuwahutubia wanahabari.
Kuna mtu ambaye anapinga BBI, na hivi sasa mimi nataka niwaambie sasa ndo mnapata full meaning ya BBI ni nini. Mumepata kuijua kwa sababu hawa watu hawawezi kufichika, na mimi nakwambia we will not be intimidated.
This is Mombasa, they are leaders from Mombasa. Migori problem is not Mombasa's problem. Sisi tuko na bahari, nyinyi hamuna. Huwezi jua shida ya bahari yetu. Kwa hivyo Junet, karibu, sisi tunakukaribisha wenyeji, viongozi ambao tumechaguliwa hapa, tunakukaribisha, but you cannot plan for us.
Wabunge hao wakielekeza kidole cha lawama kwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho kwa vurugu hizo.
Yote ambayo mnayaona hapa, hii labda ni kionjo tu kwa yale mengi ambayo wameyapanga. Ikiwa kuna watu watazungumza, then mimi nimetangulia kusema ya kwamba na priority apewe kiongozi ama mpwani azungumze, because BBI chapter iko Coast saa hii. Kwa hivyo nafikiri mzungumzaji atakuwa ni mtu wa kutoka pwani.
Joho jana anatutisha hapa eti 001. 001 baba, utajua safari hii ina vuguvugu ya wapwani. We are going to be there tomorrow at Tononoka. Na hawa wanakuja wanatumwa, wakuje, mbona wamekimbia? Wanaume kama mabinti kukuja kupiga mama.
Makundi hayo ya vijana walivuruga shughuli za wanahabari huku wakiwarushia mawe.
Sort of party view.
Yanajiri hayo huku viongozi wakiongozwa na mbunge Anthony Oluoch wakiwataka mrengo wa Tangatanga kuomba msamaha hadharani kwa kukashifu BBI kabla ya kujiunga nao kwa mkutano wapo kesho.
Confirm to the nation before you come to Mombasa tomorrow and to Tononoka that BBI is no longer meant to create positions for the president, for Uhuru Kenyatta and Raila Odinga, and nor is it meant to perpetuate dynasty.
Kinara wa ODM Raila Odinga ametangaza kwamba mkutano huo ulionuiwa kufanyika katika uwanja wa Tononoka utafanyika katika bustani ya Mama Ngina Grounds.
What was going to happen is it depends on what is going to come out of these consultations. At the end of it now, the task force will look at the proposals which have come from the people.
Angela Cheror, K24 Weekendi.